Hapa ni nyumbani. Wacha Mungu.
Ni furaha ya kumkaribisha Mama Alice Ajikon katika kijiji cha Naparaparai, hafla ya kuchangisha fedha za kujenga kanisa. Mengi yalisemwa na mengi tunayatarajia. Alirai viongozi licha ya kuwachagua wametema vijiji tofauti tofauti katika vijiji hivi.
Inafaa iapplywe. Akileta karatasi hizi kesho waandike cheki. Haje. Aje, by the way. Hiyo kitu imenishinda na imenishangaza. Kama huo ndio uongozi. Pesa ya CDF lazima iapplywe na ifuatiliwe huko. Pesa ya basari lazima iapplywe na ifuatiliwe huko. Nikikubaliana na chama ni kidogo wa basari, huyu ako sawa. Kumpea tu ni sawa, yeye ndio inafaa umpe na umfuatilie. Lakini ya CDF inanishangaza kidogo, enye inasemekana kuja kesho asubuhi tukuandikie cheki. Aje na haijaapplyiwa? Wewe utaandikiwa check, pastor. Na yule mtoto mwenye ajui, ule wa masikini mwenye ajui kabisa, wanaanzia wapi kuandikiwa check? Anajua tu ofisi ya CDF iko huko, akienda mlango imefungwa. Akienda mlango imefungwa. So huo sio uongozi. Wacha tu niseme. Hata kama mtanilinga mawe, hata kama mtanipeleka mahali mtanipeleka, mnipeleke tu. I don't care. Nakula kwangu, nalala kwangu na nitaongea ukweli. Pesa ya CDF lazima iapplywe na lazima ipeanwe kwa kila mtu. Si ya kuandika macheki, ya kubeba macheki kwa vibeti. Kaperi tolimoni. Aya kame tulana itien. Tolimoni lakini ya mateni. Aya, ngakipi. Merebe buitana ati aseme, ati wale wenye wamesimama waseme, ati peeni hawa mzigo kwanza wafanye. Ninatafuta kazi, sina pesa. Natoa pesa yenye hata au wameshindwa, wanaweka pesa kwa vibeti ing'edi 10,000 10,000 na kiru ni hedhi kanege. Hiyo ni pesa ya CDF. Inafaa ikuje iweke maji. CDF iko na mamilioni ya pesa. Inafaa mbunge na chair lady wa CDF wakae chini na waangalie shida ya watu wao. Waseme, Lokhaparaparai kuna shida ya maji.
Baada ya kiongozi kusema hayo, kiongozi wa vijana Peter Ekeno amekuwa na haya ya kuzungumza.
Ekeno Napa. Ninatoka township na ningependa kusema jambo la kwanza, sisi ni youth na tungependa kwamba ile uchaguzi inakuja, kama mi kiongozi ya youth nimeadvise hawa kwamba sisi tutasimama na viongozi ambao watalete mabadiliko, ambao watasupport agenda ya vijana. Tumeona ile uongozi ambao ilikuwa hivi, ilikuwa 2013 mpaka 2017, ilikuwa ni uongozi ambao ilikuwa na uchaguzi, ilikuwa na dosari, vilikuwa zinachanga. Waliongea kwa uchungu ya kwamba kuna vijana ambao wane wajalipiwa pesa, kuna wengine university na kuna wengine ambao wanasoma shule ya sekondari wako nyumbani, na tuna kiongozi ambayo mheshimiwa ambao wa township anaitwa Mheshimiwa Robert Luogo, ambayo kuna alikuwa ametuma mtu ambaye anasimamia hizo pesa kama chairperson, ambaye alisimama kandamnazi mbele ya hadhara na kusema kwamba yeye amelipia watoto kutoka na Yana Ebe, na ilikuwa ni uongo. Tungependa kusema kwamba tunashangaa sana. Mimi ningependa kutuma hii kusema ya kwamba kiongozi ni mzuri ambayo analipia mtoto maskini aende shule. Kiongozi tunaona this time tutapeleka mama, kwa sababu tutaona this time kama ni mama achukue hiyo nafasi, kwa sababu sisi tunadhamini, tunaona kama tujaribu mama this time, na tunaona wamama wengi wamesimama, lakini tunajua wananchi na sisi viongozi ya vijana tutatathmini tuone mama yupi ako na ziara mzuri ambayo tutajaribu this time mama, at least tuone ya kwamba mama anaweza fanya nini, anaweza lete nini nyumbani, kwa kwamba ile kijana, mtoto maskini apate bursary, mtoto maskini apate kazi, because employment imekuwa shida hapa Turkana County. Kama hujulikani, unawachwa hivyo. Wale watu wako na pesa wanatumia kununua hii kazi. Kama unajulikana, kama mtu wako ako county ndio utaandikwa, lakini mtoto ambaye amesoma, ambaye ako na papers, anakaa nyumbani. Tungependa kusema kwamba kwa machache, ningependa kusema ya kwamba nimemaliza hiyo, na wachana Mungu, inshallah 2022 Wachana tupatie uongozi akina mama, tuone mahali watatufikisha. Hiyo.
Nikiwa Lokhaparaparai, la kwangu jina ni Silas Rubani, Jamii Radio, saa 1.